Tuende kwenye neno la siku ya leo. Naenda kuzungumza juu ya alignment in prayers. Alignment in prayers. Kwa Kiswahili tunasema mlinganyo katika maombi, mlinganyo katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna umuhimu sana wa sisi kama Wakristo kuelewa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na naendelea kusema tena, nilikuwa naongea na wanafunzi wa pale KSMC, na nikagundua kuna injili tukizihubiri ambazo ni kweli bado zinasumbua watu. Inachukua muda sana kuwalea watu. Ndio maana Paulo alisema vitu vigumu ni kwa waliokomaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na moja ya sentensi ambayo nilisema ikaleta utata, nikaendelea kuizungumza, na hata ukinisikiliza mtu yote unanisikiliza, sababu watu wanaweza wakachukua clip wakaikata wakasema nilisema hivyo, sikusema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia hivi, uzinzi, wizi, chochote kile ambacho unakijua kimeandikwa kwenye Biblia kama dhambi, si dhambi, bali ni matokeo ya dhambi. Mpaka kinaonekana nje, manake ni matokeo ya kilichoendelea ndani. Mwizi anaiba ndani, anamaliza na anatoroka na amepanga kila kitu. Kwa ameshaiba kabla hajaja nyumbani kwako. Mzinzi amepanga saundi, amepanga hadi guest ambapo hataonekana. Amepanga kila kitu. Alafu baada ya hapo anasema kwamba nimepitiwa na nani? Na ulikuwa una appointment na shetani, mkaweka kikao, mkapanga mipango. Kwa shetani amekuja kukupick for that appointment. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utata huo unanisaidia kujua kwamba kanisa kuna vitu tunapaswa tuviweke sawa. Na eneo la maombi ni moja eneo ambalo tunaweza tukakaa na kuliweka sawa kwa msaada wa Mungu. Amen. Kwa sababu Mungu wetu anasema hivi, ombeni lolote kwa jina langu. Sasa kwa jina lake hamaanishi katika jina la Yesu. Watu wanafikiria niombe afunike katika jina la Yesu. Sio hicho. Alikuwa anamaanisha ombeni lolote katika mapenzi yangu. Maana mapenzi yake ndio jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiomba lolote ndani ya mapenzi yake atalifanya, kwa sababu halikuhusu wewe, linahusu utukufu wake. Mungu halazimiki kufanya chochote kwenye maisha yako kama akimletei nini? Utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama anasema tuombe lolote, na anasema tena sehemu nyingine, bisheni mtafunguliwa, ombeni mtapewa, tafuteni mtaona. Kwa nini sisi tumeokoka tuko kanisani? Tunaomba, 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 tunaomba na tena tunaomba, lakini hatupati matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuna mlinganyo wa kimaombi hatujakaa sawa. Tukikaa sawa kwenye huo mlinganyo, matokeo ni uhakika. Amina. Biblia inasema Yakobo 4 mstari wa kwanza, nitaendelea mpaka ule mstari wa 4. Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Kwa nini watu wanapigana? Kwa nini watu wanagombana? Kwa nini kuna mvutano duniani? Anasema yatoka wapi? Si humu, ni hapa. Katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Haleluya. Baba, tusaidie tunapoenda katika safari hii, tuweze kuelewana na tusimwache hata mmoja nyuma, katika jina la Yesu. Neno lako likafanyike mwili kwetu. Tunapotoka hapa tukatoke na matokeo, na nuru yako ikaangaze ndani yetu, ikaondoe kila giza, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Umeona eh? Vita, magomvi, kuchukiana, uhasama vinatokana na nini? Humu. Tamaa. Tamaa ndio shida inayoleta vita, inayoleta magombano, kupishana, kuachana. Vyote hivyo vinatokea kwenye tamaa. Sasa siko leo kufundisha ndoa, wala siko kufundisha mambo ya familia, lakini watu wengi wanaachana kwa sababu kila mtu anataka cha kwake ndio kifanikiwe. Yaani matakwa yangu mimi ndio yawe ya priority kuliko matakwa ya mwingine. Ndio maana tunaachana. Wote wanaoachana wanapendana, Hakuna mtu anamwacha mtu ambaye hapendi. Anampenda ila ameshindwa kuishi naye kwa sababu ya tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nikiingia lazima mimi kwanza ni be fulfilled, alafu ndo wewe be fulfilled. Kakutana na dada mmoja alikuwa anazungumza kwenye mitandao akasema hivi, nilipokaa na mume wangu niligundua baada ya kukaa kwenye ndoa miaka mingi mingi sana, nilikuwa ni dada, afu nimemsikia pia bibi mmoja mtu mzima sana alikuwa anazungumza siri ya mafanikio ya ndoa. Akasema nimegundua nikikaa kwa muda mrefu sana kwenye maisha yangu, ninapokuwa mume wangu ana uhitaji fulani nikamzuilia ule uhitaji ambaye yuko nao, nimekuja nikagundua kwamba na yeye hawezi kunipa uhitaji ambao mimi niko nao. Kwa hiyo nimegundua simpi uhitaji kwa sababu najisikia, nampa kwa sababu ili yeye aweze kufanya kazi, mimi nipate faida. Bwana Yesu asifiwe. Ila sasa tamaa zetu kwamba mbona mimi hujanitumia message, mbona mimi hujanitafuta siku nzima? Wewe mbona hujamtafuta siku nzima? Je, kama yeye alikuwa anaumwa? Je, kama amepata ajali? Mbona hujafika nyumbani mpaka sasa hivi? Unafikiria mimi nimekaa kwenye nyumba umeniweka kama TV au kama nani furniture? Yeye unajua amepata nini huko njiani? Cha kwanza ni unajiangalia tamaa. Hizi ndo zinaleta vurugu, magombano, kila kitu ambacho nakiona kinaharibika duniani ni kwa sababu ya tamaa. Sasa Yesu anaeleza, na kwenye ile andiko Paulo alikuwa anaendelea kuzungumza kwenye maandiko. Kumbuka Paulo wakati anaandika hivi vitu alikuwa anapewa, nikisema Yesu watu wanashangaa, amepewa haya mafunuo na Yesu. Kwa alikuwa anaongea na Paulo afu Paulo anashare na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa pili, anasemaje? Na anasema cheki vita na kupigana. Anasema rudi pale nyuma kidogo tafadhali. Mstari wa kwanza anasema vyatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo. Hizi tamaa ziko kwenye roho, hizi tamaa ziko kwenye viungo vya mwili. Ziko kwenye huu mwili, sio kwenye moyo, sio kwenye roho yako. Vinafanya kazi kwenye huu mwili. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mbele, mstari wa pili. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu. Wivu. Wivu ni matokeo ya nini? Tamaa. Maona wivu wala hamwezi kupata. Yani kwa sababu mko hivyo hamwezi kamwe kuruhusiwa na Mungu kupata. Kwa kila siku mtakuwa mnampiga dada yule, mtakuwa mnamuongea vibaya yule dada, mtakuwa mnamuongelea vibaya huyo jamaa, kwa sababu hata nyinyi hampati. Kwa sababu ya hiyo attitude, hiyo mlinganyo uliokaa, hata kama unaombaje, unafungaje, upati matokeo. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamfanye nini? Hamombi. Suluhisho la kwanza kabisa linaloondoa tamaa zifanyazo kazi katika mwili wetu ni kuomba. Mtu mmoja alienda Marekani, alikuwa ni Mnigeria nadhani kama sio Mghana. Alipoenda Marekani akaona Marekani, akaangalia wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwezi wa pili akampigia mchungaji akamwambia, hivi pastor, kwa nini tunaombaga sisi? Kwa sababu vyote tunavyoviombea wanavyo wao, tena vingine ni huduma bure kwa mwananchi. Akaona aisee, hivi Afrika tunaombaga sana hivi, mbona hivi vitu watu wanavyo? Sasa tunaomba, ukishakuwa na hivyo vyote unaomba ili waje? Tamaa. Kuna watu hapa waombi sasa hivi kwa sababu wanaona ninaomba Mungu namsumbua. Umeshasikia watu wanasema hivyo? Jamaa mmoja alikuwa tajiri, nimekutana naye. Ananiambia, yani pastor, mimi niombe nimsumbue Mungu kwa vitu vidogo. Mwache Mungu adili na makensa manini huko. Sisi tunajiweza. Kwa haombi. Haombi. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mfano yule tajiri ambaye alisema nimeshapanda, nimeshaweka kila kitu sawa, nimebaki ni kula mpaka siku nakufa. Mungu akasema leo leo uli na kuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Akafa siku hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hatuombi, na hii ndio mlinganyo ambao nataka kuuleta. Hatuombi ili Mungu atupe vitu, tunaomba ili Mungu atutengeneze, ili akitupa vitu visitutoe kwake. Kwa sababu hakika ukiwa huna tamaa ndani yako Mungu atakupa. Anasema katika kukubariki hakika nitafanya nini? Nitakubariki. Shida ni mlinganyo wako ulivyokaa na Mungu. Ukiingia kwenye maombi, Baba nipe, Baba nipe, Baba nipe, Baba nipe. Hicho ndio unachokifikiria. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa mfano mwezi huu wote tuko kwenye mfungo, tunaomba yale maombi ya kanisani, na saa nyingine mara nyingi naongoza hapa jioni, lakini maombi yangu mimi imekuwa Mungu nivute karibu na wewe ili niweze kuvuta watu karibu na wewe. Nifanye mimi kuwa mbingu duniani, nifanye mimi mtu akikutana na mimi awe amekutana na Kristo. Hayo ndio maombi yangu. Na mahitaji nyumbani, nina mahitaji ya kifamilia, nina mahitaji ya kimiradi binafsi ya familia. Sijaomba chochote hicho, kwa sababu najua nikiwa karibu na yeye ninavyo vyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mlinganyo wa maombi, unapoingia kwenye maombi lazima akili yako itambue. Hatuombi kwa sababu tunataka vitu, tunaomba ili Mungu auue tamaa iliyoko ndani yetu inayofanya kazi katika viungo vyetu. Ndio maana Paulo alikuwa ni mtu wa kuomba kiasi kwamba anasema kunini anasema kuridhika na utauwa yatosha. Biblia ya Kiingereza inasema nikipata chakula milo mitatu kwa siku yatosha kabisa. Wewe umepata milo mitatu, tena saa nyingine mitano, bado unadai. Bado unadai. Paulo anakuambia mimi nikipata chakula asubuhi, mchana na usiku tosha kabisa. Ninafanya huduma na siwazi kingine. Sasa sisemi tuwe kama yeye. Yeye alijua assignment yake, hakuwa na watoto ujue. Hakuwa na mke, hakuoa. Kwa alijua mimi nikifa hamna hasara, nijenge nyumba nini, namrithisha nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alijitoa kimazima kwa Mungu. Ukiendelea mstari wa 3, amesema suluhisho ni kuomba, lakini mstari wa 3 unanishtua. Anasema wengine hawaombi ndio maana hawana, lakini kuna wanaoomba. Anasema hata mwaomba wala mpati, kwa sababu mwaomba mlinganyo katika maombi. Kweli unaomba masaa 3, na sasa hivi Nigeria wamekuja na staili yao, wanafanya hivi kama mataira, ndio style. Wewe mtu na yeye yuko hapa masaa 6, akimaliza amefuta jasho kaondoka, hamna matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachokifanya bila kuwa na malengo hakina matokeo. Washa gari hapa sasa hivi, sema nasafiri, alafu juu unapoenda hamna matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Huna malengo, hawezi kuwa na matokeo. So watu wanaomba tu. Sasa Bwana anaambia sasa, okay, fungua sauti yako, omba katika jina la Yesu, omba katika jina la Yesu. Hajui anaomba nini, hajui anaenda wapi, hajui misingi anachokiombea. Je, anaomba tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najiuliza mtu kama Ana kwenye Biblia, tuna maana wengi hapa. Ana wa kwenye Biblia, na sio Ana mama yake Samueli, Ana binti Fanueli, si ndio? Yeye angekuwa na maombi ya ndoa kwamba Bwana, mume wangu amekufa, nipe mume mwingine, angesubiri. Mungu alimpa test ya ndoa, honeymoon. Miaka 8 akaishi na mume wake. Mungu akuruhusu azae. Baada ya miaka 8 mume akafa, akamwambia nenda hekaluni. Sasa hiki ni kigumu kusema. Kuna watu mtakuwa ngoja nisikiseme mtasema. Sababu Mungu ana mipango yake. Unaomba ndoa, Mungu anakuonyesha. Ndio au akwambia sasa nenda kafanye huduma. Maria, nadhani anaitwa Maria Etenwood Worth, alizaa watoto. Aliingia kwenye ndoa, akamwambia Mungu nataka ndoa, akapewa ndoa. Mungu alikuwa anataka kumtumia huyu mwanamke. Ni nabii ambaye Mungu alimtokea physically kumuingiza kwenye huduma. Alipoingia kwenye huduma akamjua Mungu. Akamwambia Mungu, naomba unipe kwanza ndoa, ndio nikakufanya nini? Hakutumikia. Mungu akasema hamna shida, akaleta mume. Akamwambia tena Mungu, naomba watoto. Mungu akampa watoto. Akamwambia twende tukafanye kazi. Akasema Mungu, sasa hivi nimebana watoto. Mungu akachukua watoto wake 4 kwa siku moja. Akamwambia bado uko busy? Akaingia kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio maana tunataka tuombe kulingana na mlinganyo wa maombi. Mungu anataka kufanya kazi na wewe kwenye eneo gani? Bwana Yesu asifiwe. Mwaomba vibaya. Alafu anaendelea tena kuzungumza, anasema ili mvitumie kwa tamaa zenu. Maombi yanayokuhusu wewe utaka ujibiwe. Mara nyingi nimegundua hichi kitu na kimenisaidia. Nikiwa na shida ya kitu fulani, alafu nikajua kuna mtu ana uhitaji wa hicho kitu, naanza kumuombea yule mtu apate ule uhitaji. Yule mtu akipata uhitaji, mimi bila kuomba naupata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inapokuwa everything is about you, Mungu. Jamani, kwani Biblia inadanganya? Samueli wa kwanza sura ya kwanza, si ndio? Kama sijakosea, ambapo Penina na Ana wanagombana. Anaenda kwa Mungu, Mungu ananisodoa. Mungu sijui nini. Mimi lini Mungu? Mimi lini? Mungu akujibu yale maombi kimya. Akamwambia unataka kwa ajili yako? Hujajua. Siku alilevuka katika ulevi wa kutaka vitu vyake mwenyewe. Mwambia Mungu, siku kinibariki. Nimeona una nabii katika nchi hii. Nabii aliyoko macho yake ameshatiwa giza na hasikii kutoka kwako. Nitakupa nabii. Mungu akamwambia sasa hapo umekuja kwenye meza ya mazungumzo. Eli, nabii ambaye anaonekana kwamba amefanya nini? Hasikii. Akasikia neno. Kwa sababu kuna mwanamke alikaa kwenye mlinganyo wa maombi. Mbia mwakani majira kama haya utapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ilitokea kutokea. Alibadilisha, sio kwa ajili yangu, kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Unataka gari kubwa zuri, sio mbaya kutamani vitu vizuri, ili iweje? Unataka nyumba kubwa nzuri, ili iweje? Unataka kuwa mtu mwenye jina katika mji, katika Tanzania, ili iweje? Sitaki kuyazungumza yanaendelea ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuyazungumza yanaendelea wapi? Ulimwenguni. Sidhani kama ni furaha kwako kwamba nyimbo yako ipigwe guest, ipigwe club, na watu wanaendelea kufanya mambo yao huko, wala ileti athari. Nasema nimefanikiwa. Sidhani kama hapo tumefanikiwa. Sababu lengo ni wapindwao ulimwengu wamefika mpaka wapi? Mpaka huko. Ndio lengo, ndio wito kwamba tuwalete wengi kwa Kristo kupitia chochote tunachokifanya. Kama inafika mahali cha kwetu kinaweza kikatumika kama vingine vya duniani, bado hatujafika mahali. Duniani tumefanikiwa, lakini mbingu inasikitika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unataka uwe na hilo jina, unataka ufanikiwe ili iweje? Ili iweje? Tazama tu ndani ya moyo wako. Maana Biblia inasema Mungu anachunguza moyo, anapembua mpaka viuno. Mungu anaangalia mpaka unataka kuzaa ili iweje? Wameniita tasa sana Bwana, sasa waonyeshe. Mungu anaga hizo habari. Bwana Yesu asifiwe. Wamenicheka sana, waonyeshe. Na unajiandaa kabisa kwamba ushuhuda ukitokea lazima siku hiyo niwaambie vizuri. Mungu anakuangalia na kusubiria. Anasema ukikua tutaongea katika meza ya mahojiano. Bwana Yesu asifiwe. Mlinganyo wa maombi. Kwa tunapoomba watu wengi hawajaijua hii siri. Kwa hiyo wanaomba emis. Ukienda kusoma kitabu cha Galatia 5. Galatia 5 mstari wa 17 mpaka 26. Galatia 5:17 mpaka 26 anasema kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho. Umeona hiyo? Na roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Mwili unakuambia fanikiwa tuwaonyeshe. Roho inakuambia fanikiwa ili uweze kumtumikia Mungu. Inapotokea uhitaji, inapotokea kuna chochote kinahitajika katika nyumba yangu, uhakikishe kwamba utakuwa mstari wa mbele. Mwili unakuambia wewe Hujajenga wewe, huja hivi, mipango hii bado, hiki bado. Vitashindana. Na ndio maana mimi Mungu akiniambia toa hela, kama iko nyumbani, kama niko free, ninatoka au nitamwagiza mtu aende kuileta, maana nikiipa nusu saa sitoi. Yaani Mungu akishaniambiaga sauti yake nikaisikia kabisa ile sauti ya Mungu, siipi nafasi kichwa changu kufikiria. Siku moja kuna mtu amekuja, nina shida. Nina shida ya fedha, sina hela. Kanibariki na hela, nikasema Jesus umejibu. Alafu ametoka tu huyo mtu kuongea na mimi vizuri nani, nikapokea mtu mwingine. Alafu hajaniomba hela, hajafanya nini. Mungu ananiambia ile hela ambayo umepewa. Kwanza alisema ile hela ambayo nimekupa ipande kama mbegu ya mafanikio ya huyo mtu. Nikasema Yesu wangu, unasema? Nashika kitita hivi, natetemeka, naomba Bwana amesema nipande kwenye maisha yako. Ya mwisho, unajua maana ya mwisho? Sijui hata nikitoka pale nilipokuwepo napandaje bodaboda kufika nyumbani, sijui. Ila sikuipa sauti. Shika, ambia nakubariki. Malango yako yawe wazi, na kuanzia sasa hivi uhitaji uishe kwenye hii nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unapenda mambo yako mwenyewe unafanya nini? Naambia shika 10,000 tupate nauli hapo ya daladala. Mungu akusaidie. Neema yake inakutosha. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi viwili vitapingana. Vitapingana. Hasa unapokuwa unafanya mambo ya kiroho, lazima vipingane. Haujai kugundua, na nitakuja kuzungumza vizuri. Ukisema nafunga kuomba, unasikia njaa ambayo hujui imetokea wapi. Yaani ukiwa uko nyumbani kawaida, unaamka asubuhi hujanywa chai, unaenda kazini, kazi zinakubana, unakuta saa 9 hii hapa hujala, wala inaga shida. Unasema saa 9 sasa hivi muda wa kwenda nyumbani kabisa, hata nitaenda kula chakula tu jioni. Unaenda jioni, unakula chakula, maisha yanaendelea, wala hamna shida. Siku unasema ninafunga niombe. Hey, saa 2 unasikia harufu za karanga. Mwili unakuambia I say bro, hujui. Hii ndo majira. Imetokana wapi? Kuna vita kwenye mwili, hautaki wewe uweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka siku tunakufa kitaendelea. Unasema tu acha nilegeze kidogo. Acha nilegeze kidogo, nitakunywa tu mtori. Mtori tu, sili chakula. Nakula nini? Mtori. Unashangaa mtori bakuli la kwanza, mtori bakuli la pili. Umeshatoka kwenye mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Mwili hawezi kukupa urahisi. Haleluya. Kwa lazima ujue kwamba katika mlinganyo wa maombi huu mwili it will fight you, utashindana na wewe. Hasa unapofanya mambo ya kimungu. Hivi hujagundua unaweza ukakaa internet ukasoma vitu vingi sana. Yaani masaa 4 unashangaa kwa dakika chache yameisha. Shika Biblia. Hata mchana shika Biblia mchana, mchana. So usiku, mchana shika Biblia mchana. Soma. Utajiuliza huu usingizi umetokea wapi? Mwili. Unajua sasa naitanua roho, unaitanua roho, nitashindwa kukumiliki tena. Sasa hapa sikuruhusu uende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mbele. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Kwa sasa kazi ya Mkristo ni kupambana, maana Biblia inasema wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Ni kupambana kwamba Roho iweze kuiongoza, awe dereva wa mwili huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mbele. Basi matendo ya mwili, sasa anaelezea mwili. Ndio maana Biblia inasema mwili hutaka mambo yake kinyume na Kristo. Mwili hautataka mambo ya kimungu hata siku moja. Unatamani mambo ya tofauti na Kristo. Mwili matendo yake ni yapi? Uasherati. Na ni muhimu sana. Yaani Biblia ikiweka point mwanzo inaelewa inachokisema. Sio kama imeshindwa kuweka katikati. Maana yake hichi, mtu ambaye hana mlinganyo kwenye maombi na hana muda na Mungu na hana muda kuhakikisha kwamba roho yake inatawala, uasherati ni kitu cha kwanza. Na asubuhi nimeiongea na nimeiongea hata hapa.
Uasherati jamani hauanzi kwa wewe kwenda kumchukua mdada umwingize mahali mfanye vitu vyenu. Unaanzia kwenye akili. Anayemtazama mwanamke wa kumtamani ameshafanya nini? Hapa ndio dhambi ilipo. Ukienda kufanya umefanikiwa kuzaa, ile mimba imesha kuwa sasa miezi 9 ambayo inazaa mauti, ndio unaenda kutenda sasa. Watu wanaona matunda, wanasema hii jamaa amezini, lakini ulishazini miezi 7 au miaka 2 kabla. Na huyo mtu unamwangalia kila akikupita tu, unaweka kumbukumbu. Unaweka kumbukumbu ya maumbile yake, unaweka kumbukumbu ya muonekano wake, unaweka kumbukumbu ya sura yake. Taratibu tu unaendelea, unajaza mpaka anakuwa mwanadamu kichwani. Mwisho wa siku unafanya kile ambacho unakifanya kwenye fahamu zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwili utaanza na uasherati, utakuja uchafu. Na huu uchafu mimi naomba niuongelee. Sio uchafu tu wa kiroho au wa kinini, ni hadi uchafu kabisa, uchafu. Watu hawaogi. Nyumba ni chafu, mashuka machafu. Umeelewa? Yaani unaishi kwenye hali fulani, yani uchafu huo unahama kutoka rohoni mpaka mwilini. Yaani huyo mtu kishamwona hivyo, kuna shida rohoni. Mwili. Hakuna siku asubuhi nimeamka mwili ukaniambia tandika kitanda. Hakuna siku. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwili utahakikisha unapoendelea kuruhusu mwili utawale, utaingia kwenye uchafu, utaingia kwenye ufisadi. Ufisadi ni hali ya kutaka mambo, ndio ile tamaa sasa tunayoongelea, mambo ambayo yamekuzidi. Unataka maisha, kwa sababu nafikiria ufisadi ni kuiba hela tu, kwa sababu imetamkwa hivyo. Sio kweli. Ufisadi ni ile hali ya kutaka maisha ambayo yamekuzidi. Una mshahara 300,000, unaishi nyumba 500,000. Ufisadi. Na kwa sababu huwezi kumudu, lazima uibe. Bwana Yesu asifiwe. Dada expensive, huwezi kumjali, huwezi kumtunza, unang'ang'ania huyu ndo mke wangu. Sasa unaanza kukopa vikoba kila eneo kuhakikisha nywele zinakaa, kucha zinakaa, kwa sababu ya ufisadi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kugundua hichi kitu. Self acceptance, kujikubali ulivyo, unatokana na wewe kuwa mtu wa rohoni. Tulikuwa tunaongea na Pastor Aaron jana pale ofisini. Akawa anasema matajiri akija hapo unakuta amevaa tu t-shirt, amevaa jeans, yani simple. Lakini sasa kutana na mlukaluka wa hapa Tanzania sasa. Kapata hizo hela chache. Hivyo viatu, kiatu cha 500,000, t-shirt sijui shingapi, amevaa milioni 2. Aliyenacho hahitaji kujionyesha. Mtu ambaye ameridhika rohoni, hata kama anatembea kwa mguu, hana shida. Mtu wa rohoni hana shida. Lakini kuna mtu tu kuja kanisani na bodaboda ni issue. Lazima ajipange wiki nzima kwamba nikishuka pale at least nionekane nimeshuka kwenye gari. Inatokana na nini hiyo? Mwili una nguvu kuliko roho. Hana maisha hayo, lakini anataka kuonyesha maisha ambayo hana. Fisadi. Ila ukiwa mtu wa rohoni, umetoka hivyo ulivyotoka, unajifurahia, unarizika na vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mbele. Ibada ya sanamu. Na ibada ya sanamu watu wengi wanafikiria zile ambazo tumefundishwa. Sio hizo. Ibada ya sanamu unainua kitu kingine kuwa na nguvu kuliko Mungu. Ni mfanyakazi, utaipenda kazi kupita hata muda wa Mungu, utakula na muda wa Mungu. Ni mke umempata au ni mchumba, yaani ule mchumba atakuwa ni Mungu kiasi kwamba upo radhi kutenda dhambi kuliko akuache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nafasi ya ofisini. Hiyo nafasi utaiabudu kiasi kwamba uko tayari watu wakutendee mabaya ili mradi tu upate cheo. Umeingia kwenye kuabudu sasa. Chochote kinachochukua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako kinageuka kuwa sanamu. Sasa hizi sanamu zinatokana na nini? Watu hawajaamua kufanya kazi roho zao ziwe na nguvu. Kwa hiyo mwili unatawala. Uchawi. Uchawi nani? Mtu ambaye hataki kuona mwingine amefanikiwa ni mchawi.
Yaani uchawi tusiucomplicate madunguri na kila kitu. Mtu ambaye hataki wewe uende mbele ni mchawi. Mtu ambaye anaona umevalishwa pete, anacheka yaani kwa nini umevalishwa wewe sijavalishwa mimi? Unakuja na ushuhuda wako unamwambia yani nai siwezi amini. Yaani Mungu amefungua mlango. Yaani huwezi amini kuna tenda ya milioni 5. Anakuambia unatakiwa uombe sana. Si ajabu ni shetani. Yaani hawezi kufurahia mafanikio ya mwingine. Haezi. Huo ni uchawi. Ndio hao watu wanasema tuone atafika wapi. Ameandaa sijui nini, tuone ataenda wapi. Mchawi. Shida ni nini? Tamaa kwenye viungo. Imeruhusu nini? Mwili unatawala. Yaani mwili hauna jema ukisema unatimizia mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Uadui. Sasa hivi ni vitu vinaeleweka. Ugomvi. Ugomvi ni nini? Mmoja anataka yeye ndo awe sawa na mwingine anasema mimi ndo niko sawa. Kinachotokea ni nini? Ugomvi, kwamba wewe uje kwenye kambi yangu na mimi nije kwenye kambi yako. Ndio ugomvi. Kwa nini? Roho za watu haziongozi watu ila miili yao. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi inasemaje? Jibu la upole huondoa hasira. Mtu amekwambia umenikwaza. Umenikwaza sana leo. Mimi sijategemea kama utafanya hivyo. Naambia sikuwahi kutegemea kama nilichokifanya kingekukwaza. Naomba unisamee. Anaona kuna clip moja nimeona ya mzungu, mke wake amejaa, amevimba. Jamaa amekuja nyumbani anategemea sasa atajibishana. Alafu jamaa akamwambia samahani mke wangu nimekosea na nimekosea vibaya sana. Naomba unisamee. Mke akasema, "Wai, umeniuzi. Yaani nilitaka kwanza nimalize hasira zangu. Alafu wewe umeshanijibu sasa hasira zangu zimeshuka." Kumbe lengo ni kwamba tu akuripukie hasira zake. Bwana Yesu asifiwe. Wivu tunazijua hizi. Hasira, fitna. Mnajua fitna ni nini? Na Biblia inasema katika mambo ambayo Mungu anayachukia kwenye Zaburi ya 31 ni mtu apandaye mbegu ya fitna kati ya ndugu. Mbegu ya fitna anakutengenezea wewe uonekane mbaya. Umemwona dokta? Usimuone yule dada. Afikiki, ni moto. Ni moto. Usiweke mazoea naye. Atakupa jibu moja. Sasa mtu ambaye hamjui, mtu ambaye haje kuongea naye, akaisikia hiyo, siku zote akimuona, anaanza kumuona vile akati hayuko hivyo. Hujai kukutana na mtu ambaye anataka kuonyesha watu wengine kwenye maisha yako wote hawakupendi, ila yeye anakupenda zaidi. Fitna. Usimuone unaambia I say, jana nilikuwa naongea na Dennis, jana nilikuwa naongea na Pastor Aaron pale, tukawa tunapata muda mzuri. Naambia Aaron sasa ni mtu wa kuwa naye. Kweli unapoteza muda wako kwa mtu kama yule. Hivi unajua anakusemaga nini nyuma pazia? Unajua ameshawahi kusema 1, 2, 3, 4. Lengo ni nini? Hataki wewe na rafiki mwingine. Yeye ndio bora kuliko mtu mwingine yote duniani. Kuwa na watu kama sisi tunaokupenda kwa moyo. Huyo mtu akishaniambia hivyo unajua hanipendi hata kidogo. Mtu anayekupenda kwa moyo wa dhati akwambie. Utaona. Utaona. Na atakapolazimika kusema atakuambia wakati mgumu sana kukukumbusha kwamba anakupenda. Sasa hivi kumekuwa na story, lazima umwambie mtu kila saa. Lazima umwambie mtu kila saa. Lazima umwambie mtu kila. Kwa mtu anaweka hata unajua sasa hivi dunia imebadilika. Watu wanaweka reminder kwenye simu. Sio kwamba ni ndani ya mioyo yao, wameweka reminder kwenye simu inawakumbusha. Kingly, mwambie mke wako kwamba unampenda. Anashangaa message, sweetheart, nakupenda sana. Anajua wao amenifikiria, kumbe reminder. Watu wanatunza kibanda. Ashukuriwe Mungu kwa Facebook. Wanaume na wanawake wengi tungezalilika. Birthday za watu. Hoi. Watu Facebook inawakumbusha 3 days to come. Birthday. Anajiandaa. Sema unajua siku zimekaribia. Kwa hiyo nilikuwa nataka kukuuliza una jambo gani unataka nikufanyie? Hamna kitu. Facebook imekumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hasira, fitina, faraka, uzushi. Vingine 21.
Husuda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo. Sasa umeona mambo yafananayo na hayo, maana yake kuna mengine mengi unaweza ukaweka hapo ambayo yanatokana na wewe kuwa mtu wa mwilini. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawatarithi ufalme, hawataingia mbinguni. Simple. Unapoendelea kuchezea na kuruhusu mwili wako kupelekeshe, utaingia mbinguni mwisho wa siku. Utaingia mbinguni. Sasa unaona kama wivu. Unajua mtu anakuambia wapi? Biblia imesema wapi kwamba wivu ni dhambi? Anataka kwenye amri 10 tuandike wivu pale. Anataka pale kwenye amri 10 tuandike ulafi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amesema yafananayo na hayo, jazia na mengine ambayo hayafanani na upande wa Mungu. Alafu ukiendelea andiko linalofuata anaanza kuelezea tabia za Roho. Tuziangalie. Anasema tunda la Roho ni nini? Upendo. Mtu mwenye Roho anayeongozwa na Roho ana upendo. Unaweza ukamtendea ubaya na ni binadamu kama anaweza akaumia kweli, lakini atakupenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunda la Roho ni furaha. Watu wana furaha. Furaha, amani, uvumilivu. Hakuna mtu ambaye hana roho ambaye anaweza kuvumilia. Hakuna. Inamhitaji Roho Mtakatifu awe comforter, awe mfariji ili uweze kuvumilia hali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kusikia mtu kwenye ndoa anakuambia nimekuvumilia sana, sasa nimefika mwisho? Kwa sababu source ya uvumilivu ilikuwa ni yeye, sio Roho Mtakatifu. Sababu Roho Mtakatifu ni kijito cha nini? Cha uzima. Kila siku kuna fresh. Ndio maana hata Yesu alipokuwa anaongea na wanafunzi aliongea mahesabu marahisi, msamehe ndugu yako mara 7 70 kwa siku. Yaani hiyo hesabu ni rahisi kama ukiwa na Roho. Na kimsingi ukisoma maandiko, alipokuwa anatoa amri 10 alikuwa anawaambia nini? Alikuwa anawaambia nini wana wa Israeli? Usianzie kwenye amri 10, usifanye usifanye, anzia nyuma. Anasema hivi, kama niliwalisha mana jangwani, nikawaokoa kwa Farao, jeshi lake nikalizamisha. Anasema mkiingia katika nchi ninayowapia mtafanya hivi. Manake kwa sababu mtakuwa na mimi nitawasaidia kutimiza hizi amri 10. Huwezi timiza kama Mungu hayuko na wewe. Sheria na kanuni za kimungu huwezi timiza kama Mungu hayuko ndani yako. Ndio maana Biblia inasema yeye anatusaidia katika kunia na kutenda. Yeye anatusaidia katika kufanya nini? Kutaka kufanya kitu cha kimungu, na yeye anatusaidia kukitenda, kwa sababu sio kirahisi kukitenda kwa akili zetu. Kwa hiyo anatusaidia katika kunia na kutenda, sio sisi, yeye ndani yetu anatusaidia kunia na kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utaendelea kusoma nyumbani mpaka ule mstari wa 26, lakini nataka tuangalie kitabu cha Mhubiri 6:7. Anasemaje? Kazi yote ya binadamu ni kwa kinywa chake, walakini hata hivyo nafsi yake haishibi. Sikia hivyo vitu viwili. Anafanya kazi kwa ajili ya nini? Ya kinywa chake. Kwenye kitabu cha Amplified anasema for self preservation. Anafanya ili kujitunza yeye asife. Kazi zote tunazofanya ni kwa ajili ya hicho, lakini kinachobaki akijahudumiwa ni nafsi yako, kwa sababu chakula cha nafsi ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu ndani yako, kwa sababu yeye ni mito, yeye ndo anakata kiu, alafu neno linakupa chakula cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeona? For self preservation and enjoyment. Huyu aliyeandika ni mtu mwenye hekima. Hakujawahi kuwa mtu mwenye hekima kama yeye. Anasema mnachokifanya ni ili muenjoy na muweze kujitunza na kujihifadhi. Basi. Lakini ile shauku ya ndani mara nyingi inakuwa haijatimilizwa. Ndio maana unaweza wakuta mtu ana utajiri, ana fedha, kila ambacho yeye ni maombi yako yeye anacho, na bado hana raha. Bado hana furaha. Kwa sababu amehudumia mwili lakini hajaishibisha nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kufunga ni kipindi cha kustarve. Sijui kwa Kiswahili tunasemaje? You starve the flesh.
Una kustavu kwa Kiswahili tunasemaje jamani? Mnisaidie. Kustavu ni kama kunyima haja ya muhimu kwa kitu. Kwa hiyo mwili ili uweze kuwa na nguvu unahitaji chakula. Kufunga ni kuunyima mwili nguvu ili roho ipate nguvu. Kwa hiyo unapaswa ukiwa unafunga ujue ya kwamba nimefunga, lakini lengo ni kuulisha roho. Kwa hiyo unapofunga ni kipindi cha kusoma neno sana na kuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu sana. Maana yake umeshifti msosi kutoka kuwa kwenye mwili, umeushifti kuwa rohoni, ili roho ndio iwe na nguvu kuliko nini? Mwili. So unakuta mtu amefunga siku nzima, hasomi neno asubuhi, aombi, labda jioni ndio anakuja hapa kuomba na sisi. Huyo mtu ameshinda njaa, hajafunga. Kwa sababu unamwambia Mungu, ule muda ambao nilikuwa nakula chakula ninakupa wewe. Kwa asubuhi ulikuwa unatumia nusu saa kusoma magazeti, kuangalia taarifa ya habari na kunywa chai. Unaacha hivyo vyote ili huo muda umpe Mungu. Mchana ulikuwa unaenda lunch, ule muda wa lunch unapaswa umpe nani? Mungu. Jioni ulikuwa unaenda kuangalia mpira, tena ndo tamu. Ule muda wa mpira ndo unaomba. Ndio iwe sasa umetoa sacrifice. Iwe dhabihu. Ile movie yako unayoipenda ya usiku unaisubiria. Sitaki kuzitaja hapa. Najua tayari mtu ameshaenda kwenye ile movie na anajua ilipoishia. Hiyo movie sasa siku hiyo ndio unafunga. Kwamba leo siiangalii. Leo Bwana huu muda nakupa. Haya masaa matatu ninaangaliaga movie jioni. Kuanzia saa 1 mpaka saa 3 nitajifungia, nitasoma neno, nitaomba. Ndio unakuwa umefunga sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wengi wameahirisha kula. Kwa hiyo asubuhi chai ilipikwa ikaekewa, kulikuwa kuna tambi na nini na sausage, anasema mtaniekea. Mchana kulikuwa kuna kuku, anasema kuleni kila kitu, lakini hakikisha kwamba kile paja lipo kwa ajili yangu. Alafu na cha jioni. Kwa akifika kufuturu anaanza na cha asubuhi. Akikaa kidogo akiema anapiga cha mchana. Akikaa kidogo usiku anatoboa kile kingine. Usiku kucha yuko vizuri. Asubuhi akiamka tunachekeana hapa. Kumbuka unafunga ili kustarve mwili wako, ili kunyima vitu. Na mwili ni wa ajabu. Unapogundua kwamba unafungua, unakukumbusha kila kitu ambacho hujala siku hiyo. Ndio ili iwe hata kama hujafanya siku nzima, utimize kwa zile dakika chache za jioni. Kwa hiyo ni muhimu sana jioni uhakikishe unajipangia unakula nini na unakula kwa kiwango kidogo mno. Kwa sababu sasa unaleta culture mpya, unatengeneza utamaduni mpya kwa mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kimsingi unapaswa kuunyima mwili wako unachokitaka, ndio ili roho yako iwe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako tuko pamoja. Mguse mwambie tuko pamoja. Au nimekuacha? Haleluya. Kuna watu wanatuombea jamani, msituombe, tumeshaomba. Tumeshaomba leo asubuhi, tumeomba nusu saa. Tusikize kwanza kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani atakuruhusu ufanye diet, lakini hakuruhusu kabisa funge. Mashahidi wako hapa. Diet hana shida. Sema umefunga. Hivi hujagundua hata ukifunga usipokuwa makini, diet ambayo mazoea ya chakula ulikuwa umeshajijengea yanaweza kuharibika. Kwa sababu ndio kipindi hicho ulikuwa umeshaacha sukari, unasikia hamu ya sukari. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mmoja nilikuwa nimekaa naye, tumefunga hivi kwenye hii siku 40, akanambia nimesikia kiu ya koka. Acha kabisa. Unajiuliza, na akiwa anasikia hiyo kiu anasikia mpaka harufu. Shetani ni mwaminifu, anakukumbusha huu mwili usiuache sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiwa nyumbani nimenenepa, naambiwa hebu jitahidi kuweka chakula sawa. Ila wakisikia nimefunga nakwambia unajua kuna vidonda vya tumbo.
Unajua kuna yani wanakukumbusha magonjwa, yani unavyoonekana, unaonekana umezorota. Yani, sasa mimi nikionekana nimenenepa alafu siwe na matokeo inanisaidia nini? Eti umenenepa lakini mmekaa kwenye nyumba, watoto wanalala sebleni. Ni maisha tumeyaishi kwenye familia yetu. Waza mnalala hapo mmewekewa kama mnawekewa kaukuta fulani kana au sigela analala kwa huku, nyie watoto mnalala kwa huku. Na saa nyingine yule mdogo analala na nani? Na dada wa kazi. Asubuhi mzee anapita hapo, watoto mnamwangalia. Sisemi ni maisha ambao hatupaswi kuwepo, lakini wewe kila siku umeridhika tu. Baba yetu alikuwa anatuambia, na hata mama mchungaji ameniambia, mama alikuwa anatuambia mnalala mna maisha nyie. Yaani mnalala mna maisha. Tulikuwa tunaamshwa saa 11 asubuhi prayers. Unaomba katika jina, unasinzia, unasikia kibao pa mgongoni. Omba. Sisemi ilikuwa nzuri sana, lakini ilitutengeneza kujua kwamba tukikaa na kujibweteka tutabaki maisha yale yale. Na nikuhakikishie, nyumba tulioishi na tulipoijenga, namna ambavyo iliisha hata mimi sielewi kwa muda mfupi sana. Tulikuwa tunaomba, unaambiwa nenda kwenye chumba chako kiombee kimalizike. Mnataka kukaa kwenye chumba? Chumba chenu kile pale kimepandishwa tu kuta, hakina madirisha, hakijapauliwa. Unaenda kule ndani na unaomba. Mungu akupe chumba. Sisemi ni mbaya au sisemi ni nzuri sana, lakini kwa namna moja au nyingine imenifundisha kwamba kwenye maisha haya ili niwe na matokeo ni muhimu niombe. Hata kama ninao fedha ya kukifanya kile kitu. Mke wangu ni shahidi, kuna baadhi ya vitu ambavyo tuko navyo nyumbani ambavyo kwa hela yetu tulikuwa tufanye below standard, lakini tuliendelea kumwambia Mungu tunataka kitu fulani, tunataka kitu fulani, na Mungu amefanya. Au sio mama mchungaji? Ametufanyia. Kwa tunajua kwamba inawezekana tukawa na pesa mfukoni, lakini tunamhitaji Mungu kuliko pesa tulizonazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani atapambana na mwili wako. Tuangalie kitabu cha Waibrania 12:16. Waibrania 12:16. Alafu nitakusumbua unisaidie hapa wakati tunaendelea kusoma kwa Kiswahili. Uniweke Message Translation, New Living Translation na Amplified Translation. Anasema asiwapo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau. Tusiendelee, tuishie hapo kwanza. Jamani, kwenye Biblia umesoma habari yote ya uasherati kwa Esau? Esau si alioa kabisa vizuri tu ndoa, sema tu alioa kabila ambalo lilimuuzi baba yake, si ndio? Lakini alikuwa yuko vizuri tu. Uasherati umetokea wapi? Anasema aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana yake tamaa ni uasherati. Sijui kama naeleweka. Yaani ukiwa una tamaa isiyo ya kawaida inakupeleka kwenye uasherati. Nitawaonyesha kitu kimoja kama tutakuwa Wakristo wa kweli na kama mmekutana na hizi hali. Mtu anakuambia, yani nimejitahidi kujizuia lakini niliona kama nakufa, kwa hiyo ikabidi tu nifanye. Hamjasikia hizo sentence? Ndio hichi cha Esau. Kwamba anasema uzaliwa wa kwanza una faida gani kama nitakufa? Unaweza kufa kwa kukosa chakula cha jioni tu. Huwezi kufa. Lakini ndio hii sasa. Watu wanafika mahali hawezi kuishi bila kulala na watu. Watu hawezi kuishi bila kuiba. Watu hawezi kuishi bila kufanya maovu. Lakini imeanza na nini? Tamaa. Mungu anamuita muasherati kwa sababu ali sacrifice kitu cha maana, haki yake ya uzaliwa kwa sababu ya chakula. Popote kwenye maisha, ikifika mahali uko tayari kupoteza Mungu au kupoteza vitu vya thamani ambavyo Mungu amekupatia kwa ajili ya usiku mmoja, kwa ajili ya fursa moja, umekuwa muasherati. Najua ni ngumu hiyo, lakini ndio ukweli.
Siku moja amekuja mama mmoja ofisini, tukawa tunazungumza, ameokoka, anampenda Mungu, mume wake amemuingiza kwenye madeni, anamwambia kopa kwenye vikoba, fanya hivi, anakopa, analeta nyumbani. Mume anaenda na kunywa pombe, kunywa pombe. Mwisho wa siku mume kakimbia, kamwacha na madeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ananiambia, pastor, siwezi kukaa kwenye nyumba yangu, maana nikikaa inabidi nifunge madirisha, watoto wasiongee, kwa sababu wadeni wangu wakijua niko ndani nimeisha. Kwa anatembea mjini, atazunguka, afanye kila kitu anachoweza kufanya. Jioni usiku anaingia kwa kujificha ndani ya nyumba. Naambia pastor, mimi sipendi uasherati, sipendi uzinzi, lakini ninavyokuambia hivi, nimeshalala kwa wiki, nadhani kama sio, aliniambia kama wanaume kama sio wawili, aliniambia wanne. Katika hiyo wiki anakuja kuniona. Sio kwa sababu napenda, ili tu nipate hela ya kujikimu kimaisha. Nilimkumbusha tu nikamwambia kitu kimoja. Unajua aliyekulinda na kukutunza hata sasa uko mzima ni huyo Mungu ambaye unamkosea. Nilimkumbusha hicho. Nikamwambia kwa nini unataka kumkosea Mungu? Kwa sababu ya nini? Ya mkate na chakula cha siku moja. Kibinadamu hata naona sema oh jamani kweli, lakini kweli hata ukiangalia kweli yani hata sijui nifanye kweli kabisa. Lakini kibiblia no. Kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu? Je, ni dhiki? Je, ni mauti iliyowekwa pale? Achana na uchi tu, mauti. Mauti imewekwa pale. Anasema naam, hakuna chochote kitakachonitenganisha na nini? Na upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia utagundua watu wengi sana ni waasherati. Anapokea hela ya huyo kaka, anajua kabisa huyo kaka sina mpango naye, lakini kwa sababu sasa ndo majira ya kodi yamefika. Acha nipokee. Acha tu nipokee. Alafu anasema Yesu wangu asije akaibishwa. Yesu wako asije akaibishwa. Akati umeshamwaibisha kwenye ulimwengu wa roho. Mimi nasema tumezungukwa na jopo kubwa la mashahidi. Yaani wakati sisi tuko tunaishi maisha huku ni kama mechi mbinguni. Ana hii muone Dennis, cheki anapokata kona. Shoot, ameshinda huyo. Wanakushangilia. Jopo la mashahidi. Uwaoni kwa macho lakini wapo. Na imagine Musa anamwambia, anaongea na Elia, Elia hapo ungegongaje hapo? Hapo ungegongaje kipindi chako? Hapo anakuangalia. Kama unavyoangalia Arsenal na nini sijui na nini nini. Na wao wanakuangalia, cheki mechi. Umeona shetani alivyokuja? Umeona ile chenga amempiga pale? Ataelewa kweli? Wanashangaa, ameelewa, ameshinda huyo. Wanakushangilia. Wewe unaangalia wanadamu, mbingu inakuangalia. Wazee 24 wanakuangalia. Wakina Stefano wanakuangalia. Kumbuka kuna movie fulani, clip moja wametengeneza ikanichekesha sana. Wanaonyesha wako mbinguni watu wanakula kwenye meza. Alafu Stefano anasema yani nani anasema huyu? Goliath anasema kuna vifo ambavyo ni vya hatari sana. Wanaambia ulikufaje bwana? Anasema mimi nilipigwa jiwe moja nikafa. Bwana unaona Stefano anashikwa na hasira. Anataka kutoka kwenye ile meza, wanamshikilia. Wanasema, wamuuliza huyu ni nani? Akasema huyo ni Stefano. Alikufaje? Wakamwambia wewe acha. Sasa wewe ndo unaenda pale, alafu unakutana na Stefano amesimama pale anakuangalia. Yaani wewe mwenyewe tu pale mlangoni unageuza. Sema ngoja niende. Kwa sababu Biblia inasema tutawajua. Yaani ukimwona hivi utamjua huyu ni Stefano. Unaona manabii waliokatwa shingo. Unamuona Petro pigwa msumeno. Anakuangalia. Unamwambia shetani anakuambia shetani alikupitia. Anambia ndugu yangu hauko serious. Toka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hao hapo wametuzunguka. Tunapouza urithi wetu wanatutazama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie sasa zile tafsiri zangu ili tumalizie hapo. Message translation. Andiko hilo hilo. Ngoja nisome kwenye yeah. Watch out for the Esau syndrome. Inaitwa syndrome. Madaktari watakwambia syndrome ni nini? Ni ugonjwa. Aka ni kaugonjwa. Trading away God's lifelong gift in order to satisfy short-term appetite.
Mungu anaongelea appetite. Ndio maana nimeenda huko ili muone neno appetite. Utainuka appetite ambayo hujawahi kuiona kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika vipindi vigumu kwenye familia ni kipindi ambacho unakuta mama anaumwa, alafu mzee kuna namna unajiuliza, mbona nataka kuuza haki yangu ya uzaliwa wa kwanza? Sababu shetani anajua hapa ndio wakati wa kukubana, uweze kutimiliza haja yako ya muda, appetite ya muda mfupi sana, dakika 5 ukienda sana nusu saa. Na anakupa maandiko kama nilivyosema asubuhi, roho iradhi, mwili ni dhaifu. Daudi mbona alisamehewa? Sulemani ameandika mpaka Biblia. We ni nani? Hao walianguka wote. Anakupa kama alivyokuwa anaongea na Yesu ili uende kwenye mtego. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye Amplified ili nimalizie. That no one may become guilty of sexual vice or become profane, godless and sacrilegious person as Esau. Sacrilegious anamaanisha mtu ambaye hawezi kutoa dhabihu. Mtu hawezi kujidhabihu. Umeshaonaga kuna mtu ambaye hatakagi maisha yake aguswe na kitu. Hataki achomwe na jua. Hataki afanye kazi ngumu. Hataki aumie. Hataki kuteseka. Umesha kutaga watu? Hataki kusacrifice maisha yake yote, hataki kusacrifice. Huwezi mnunulia hiyo nguo, amekuacha. Huwezi kumwekea kucha, amekuacha. Yaani hawezi kufanya kitu inaitwa sacrifice. Wanasema tusije tukawa watu wa namna hiyo ambao wanakuwa na guilt of sexual vice. Bwana Yesu asifiwe. Anasema who sold his own birthright for a single meal. Nilikuwa ni mara moja tu. Na Biblia inasema hata aliporudi kuutafuta tena nafasi ya kutubu hakupata. Umeshasikia ile mtu anakuambia Mungu atakusamee tu, rehema zake zipo. Kuna saa unakosea na unaikosa hiyo mlango wa rehema. Nakwambia Mungu anakutia tu nguvu, anakuepushia majanga, unaendelea tu. Siku unadaka hapo ukimwi. Siku unadaka hapo maugonjwa ya ajabu. Sikutishii, nakwambia ukweli. Kuna kipindi utarudi ukifikiria kwamba Biblia inasemaje kuhusu Samsoni? Aliinuka kama kawaida akijua kwamba kama kawaida. Kitu gani katokea? Mungu alikuwa amemwacha. Na ilimcost maisha yake, maana Mungu alirudi wakati tayari ameshatolewa macho, amefanywa puppet kwenye nchi ambayo alitakuwa waue. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu ifike hapo. Huu ndio mlinganyo wa maombi. Popote pale unapofika mahali kwamba hauwezi kucontrol tumbo lako, tumbo lako litakucontrol. Na lango la mwanadamu lipo kwenye nini? Tumbo. Tumbo. This stomach, mdomo huu. Ukiweza kucontrol kuongea na ukiweza kucontrol kula, wewe ni mshindi. Dhambi nyingi ni kwa sababu watu wanaongea sana. Wanawake, ni kweli kwenye dunia na kwenye takwimu za kidunia mnasemekana nyinyi mna maneno mengi, lakini ni washauri miatumie vizuri. Hao maneno tumieni kuwa encourage watu. Hao maneno tumieni kuwa faraja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuna mwanamke mrembo kama mwanamke mkimya. Sijui kama wanaume tunakubaliana tunakataa. Mwanamke ambaye sio mwongeaji sana, aisee ni baraka. Ni baraka sana. Unakuta hata kuna saa unakaa mahali unamwona binti fulani, unasalimiana naye, anakuambia pastor. Siku ukimkuta anaongea unasema Yesu wangu. Ule uzuri, ule unyenyekevu uliokuwa unaufikiria wote unapotea. Dada mmoja nilimkuta ameshika hivi, ambaye sikuwahi kutegemea maisha yangu yote kama anaongeaga hivi. Ile picha ambayo nilikuwa nao akilini mwangu kumuhusu ilipotea pale pale. Ukimya na utulivu. Na Biblia inasema Sara alikuwa ni mtu ambaye ni mtulivu, mwenye gentle spirit.
Alikuwa ni mwanamke lakini alikuwa na gentle spirit, alikuwa na hali ya utulivu wa ndani. Tunaambia wanawake wengine wote mjipambe kwa mengine yote, lakini msisahau hicho gentle spirit. Daudi anasemaje? Ni heri kukaa kwenye paa la nyumba. Heri nipande huko juu nikae kwenye paa la nini? La nyumba, kuliko kukaa na mwanamke ambaye ni mwongeaji sana. Na ndio maana Daudi alimuona Bathsheba juu gorofani, mwanamke wake alikuwa na shida. Alimsukuma Daudi kuona ambao hakupaswa kuyaona. Daudi alikuwa na mawazo kiasi kwamba aliacha kwenda vitani. Akaona nikienda mimi napigwa mshale, ngoja nikae nyumbani. Lakini nyumbani shida, akapanda juu. Juu shida nyingine akakutana nayo, akakosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma kwenye Biblia unaambiwa alipewa mke kwa ajili ya mtego wake yeye mwenyewe, awe mtego kwenye njia zake. Umesikia nini siku ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Mlinganyo katika maombi. Angalia tuliyozungumza. Je, unayatendea kazi? Ni kweli tumbo lako umelicontrol na mwili wako umeucontrol, au mwili unakupelekesha? Je, unazira? Kila kitu unazira? Je, unajibu vibaya Wakristo? Tunafika mahali tunachukua vitu vya thamani tunavibamiza ukutani. Hapana, huyo sio Mungu, huyo hasira sio yake Mungu. Nakumbuka kuna mahali nilienda, nilikuwa nimepokelewa mahali fulani, nikawa nimekaa kwenye hiyo nyumba. Huyo baba siku moja amerudi jioni, akakuta watoto wanaangalia TV hawajafanya homework, akachomoa waya, akabamiza waya chini, kidogo angepasua hadi TV, kavunja kata waya. Nikasema Mungu wangu. Alafu asubuhi akaamka, akaenda dukani kununua waya tena, akairudisha, akamwambia sasa lakini muwe mnasoma, lakini nakuhakikishia kitu alikifanya pale sebleni, kile kitu akitaka kiondoe kwenye akili za watoto wake. Mnaangalia TV, mnaangalia TV, kachukua, chomoa, pa, pa, haijavunjika vizuri, pa, vunja, sijui chomoa waya kule nyuma. Nikasema Yesu, hichi ni nini? Yaani kuna shida. Sio sawa kwa Mkristo kuishi hivyo. Sio sawa. Huyo mtu ni swala tu la Mungu kumsukuma, yani shetani kumsukuma tu, anaweza akachukua kisu akachinja. Na kuhakikishia ni swala dogo sana kama huyo mtu hata work kwenye spirit yake. Nimekutana na watu kadhaa ambao wameua, wamefanya vitendo vibaya na hakika hakunia, lakini hasira ilipoinuka alishindwa kuicontrol. Akakuta amempiga mtu, akakuta amemchoma mtu vitu. Inaanzaga unachukulia kawaida tu mtu umepasua simu, unachukua kawaida mtu sijui umejipiga ukutani umeumia. Wewe unaona kawaida tu, ni swala la muda, usipoishughulikia itakupeleka pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Tuinuke tumwambie Mungu, tupe roho zetu kutawala miili yetu. Tusaidie kuanzia leo, tukae kwenye mlinganyo wa maombi. Tunapoomba tusiwe na tamaa ndani yetu. Na kama kuna chochote ambacho ni tabia ya kimwili, basi Bwana nisaidie kuanzia leo iweze kuondoka kwenye maisha yangu. Omba katika jina la Yesu.